إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo mafanikio ya mwanadamu, ndiyo ya mafanikio ya kiumbe aliyeumbwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, awe malaika, awe jini, awe binadamu. Mafanikio yake ni pale anaposujudu kumsujudia Mola wake. Iblis alayhi laana alipojiengua na jambo hilo, basi Mwenyezi Mungu akamtoa katika sehemu iliyo bora mno, kwa sababu ya kuacha jambo la kumuheshimu Mola wake aliye mlezi wake. Alipoacha agizo moja tu, Mwenyezi Mungu hakuangalia yale ambayo ametanguliza nyuma katika ibada, alimfukuzilia mbali kwenye rehema zake na akamlaani, akawa hana maana tena. Binafsi ya binadamu wakati anapotaka kuyasoma maneno ya Mola wake lazima ajilinde na adui huyu aliye mbaya. Kwa nini? Alijiepusha na jambo la kumuheshimu Mola wake. Kwa hivyo heshima mwanadamu inapatikana pale ambapo atachunga sheria za Mola wake, inapatikana pale ambapo atakubali mtu kutekeleza maagizo ya Mola wake. Kwa jambo hilo ninawahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu mwanzo. Katika sura Ad-Duha leo tutarejea kwenye maneno ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aya nambari 9 Biidhnillahi subhanahu mpaka kumalizika kwa sura hiyo. Nadhani muda utakuwa tayari umekwisha tuacha mkono. Tuangalie kuanzia aya nambari 9. Mola wetu anatuambia nini kuhusiana na aya nambari 9, na baadaye sisi tukoje na aya hizo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allahu ta'ala, Allah kasema, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Fa amma al-yatima, aya hizi zinatufundisha kukaa na mtoto yatima, tukae naye vipi? Aya hizi zinatuelekeza kumuonea huruma mtoto yatima. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma al-yatima, ama mtoto ambaye yatim amekosa baba, fala taqhar, mtoto huyu usimtese, usimbughudhi, usimpeleke kwenye matatizo. Wa amma saila, na ama yule ambaye mwenye kuomba, fala tanhar, usimkaripie wakati anaomba au wakati anakuomba wewe, usimkaripie. Hapa yuqarriru Allahu ta'ala, anatoa ripoti Mwenyezi Mungu mtukufu fi hadhihi alayati, katika aya hizi ambazo fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Na hasa aya hizi alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatima usimtese na kumbughudhi. Alam yajidka yatiman faawa, kwani we Muhammad hajakukuta Mola wako ukiwa una baba akakupeleka kwa kiumbe ambaye atakuchunga chunga mpaka ufikie umri wako wa kubaligh, uwe unajiweza. Hajakukuta Mola wako hivyo? Aya hizi Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume wake annahu kana yatiman, kwamba yeye alikuwa ni yatima. Kwa kuwa ametoka kwenye sifa hiyo, basi na mtoto yatima hatakiwi kabisa kumbughudhi na kumtesa. Fa innahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye mtume rehema za Allah zimwendee na amani pia, asha min ghairi abin wala ummi, ameishi binadamu huyu pasina baba wala mama, ameionja dunia iko hivyo. Fakallafahu jadduhu Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu akamchunga chunga mja huyu kiumbe huyu, akampeleka kwa babu yake anaitwa Abdul Muttalib, ende akaanze maisha kule, dunia akaanze kuiona kule. Thumma mata, kisha babu yake akaondoka duniani naye vile vile. Wa huwa fi sanati thamina min umrihi, naye Muhammad akiwa ndo kwanza yuko mwaka wa 8 katika umri wake. Ameondoka baba yake na kaondoka mama yake, hata babu yake naye vile vile kaondoka duniani akiwa ana miaka 8 katika umri wake. Thumma madha, baada ya mtume kukumbana na hali hiyo ngumu, baadaye yakawa nini? Thumma kallafahu ammuhu Abu Talib, hapo akaondolewa akapelekwa kwa ami yake Abi Talib. Fakana yatiman, uyatima kwa hakika kwa zidi kwake. Wa kana sallallahu alayhi wasallama, na mtume yeye alikuwa yara alghanama, alikuwa anachunga mbuzi li ahli Makkata, kwa watu wa Makka.
Ala qararitin, akichunga mbuzi kwa kiasi cha fedha kidogo tu za kuweza kumsaidia maisha. Mdogo kabisa anaanza kuonja uchungu wa dunia, yani ala shay'in yasiri min ad-darahim. Liannahu, kwa nini Mwenyezi Mungu mtoto mdogo huyo akampa kazi ngumu sana ya kuweza kuchunga mbuzi? Kwa sababu mambo yalivyo, ma min nabiyin ba'athahu Allahu, hakuna mtume yoyote aliyempeleka Mwenyezi Mungu illa waraa alghanama, isipokuwa na mtume huyo amepewa kazi ya kuchunga mbuzi. Fakullu al-anbiyai, basi mitume wote, alladhina ursilu awwala amrihim, ambao umetumwa mwanzo wa jambo lao, kana ruata ghanamin, walikuwa ni wachunga mbuzi. Min ajli, wamepewa kazi ya kuchunga mbuzi, malengo makubwa, an yaarifu, watambue hasa, watamarranu ala riayati, na wawe makini zaidi katika uchungaji ambao watapewa wa kuwachunga binadamu, wa husni alwilayati, na uzuri wa utawala, wakati watakabidhiwa na majukumu ya Mwenyezi Mungu kuwaongoza viumbe binadamu, waanze namna gani, waweje. Wakhtara Allahu lahum, na Mwenyezi Mungu aliona awachagulie mitume hao, an takuna riayatahum ghanaman, iwe kule kuchunga kwao kwanza kabisa waanze kuchunga mbuzi. Lianna ra'iya alghanam, kwa sababu mchunga mbuzi yakunu alayhi sakinatu, anakuwa na utulivu. Ukimwona mtu anachunga mbuzi, hakikisha kwamba huyu kuna matarajio makubwa atakuwa na utulivu kwa binadamu wenzake. Warafa, na pia atakuwa na huruma mtu huyo. Warahma, na pia atakuwa na upole na huruma juu ya kuwaonea huruma viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu. Liannahu yar'a mawashi dhaifa, kwa sababu ye anachunga viumbe ambavyo dhaifu. Bikhilafi ruati libil, tofauti kabisa na mchunga mbuzi au ng'ombe. Ruatu libli aktharu ma yakunu fihim aljafau walghilza, wenye kuchunga ngamia na wenye kuchunga ng'ombe aglabu yake wanakuwa na roho ngumu za kibabe, kwa sababu lianna alibla kadhalika ghalidhatun qawiya, kwa sababu ngamia ni mgumu, halafu ana nguvu jabbara, hata mwendo wake unakwenda kabisa tofauti na viumbe wengine. Fanashaan sallallahu alayhi wasallama, kwa hivyo mtume akaanza kuyaonja maisha yatiman, akiwa ni mtoto mdogo kabisa, yatima. Ameanza kuondoka baba yake, akaondoka mama yake, akaondoka babu yake, akaondoka ammi yake vile vile, baada anakwenda tu. Thumma inna Allaha ta'ala, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu baada ya mtume kukua, akramahu, alimkirimu mtume huo, wayassara lahu zawjatan salihatan, na akamwepesishia kumpa mke ambaye atafaa kutokana na hali ambayo anatoka nayo ya uyatima. Akija akipata mwanamke asokuwa na akili, akija akipata mwanamke ambaye mbaya, atamvuruga mawazo yake na hata malengo yake hatakwenda mbele. Angalia mwanamme ambaye anapata mwanamke ambaye mshenzi, anakubali mwanamme kunywa sumu kabisa, bora aondoke katika ulimwengu huu kwa sababu ya kupata mwanamke ambaye siye. Na mwanamke naye vile vile anapokosa mwanamme aliyekuwa ndiye mwanamme ambaye anatambua maneno ya Mola wake, mwanamme ambaye anajua majukumu ya mwanamke, akikosa mwanamke hilo, anakubali kabisa mwanamke kujiripua, anakubali mwanamke kunywa sumu, bora kuondoka duniani kuliko kubakia katika maisha haya. Dhiki gani hii leo nayo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu akramahu, alimkirimu mtume wake, hakumwachia ovyo.
Wayassara lahu zawjatan saliha, kwa kuwa anatoka katika uyatima alimwepesishia kupata mwanamke aliye mzuri. Wa hiya ummul mu'minina Khadija, naye ni mama umini aitwaye Khadija radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Mwanamke huyu aliyafanya makubwa kabisa katika kumtetea mtume wa Mwenyezi Mungu, kuifanya dini isonge mbele. Waislamu wamegomewa kwa muda miaka mitatu, wasiuziwe wala wasiozeshwe. Akatoa mali yake mwanamke huyo ibtighaa mardati llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allahu subhanahu wa ta'ala. Amempa mwanamke aliye mwema kwa sababu anataka kumpa jambo kubwa la kuweza kuwalingania viumbe wa Mwenyezi Mungu waachane na ibada ya masanamu. Aache kabisa mtu kwenda kugaragara kwenye mti kabisa usokuwa na akili, anachuna uso pale, anaomba watoto pale, anaomba mali pale. Awatoe mtume huyo kwenye jambo hilo, awapeleke kwenye ibada ya kumwabudu yule Allahu Samad, Allah ambaye ndiye anastahiki kukusudiwa haja za viumbe wote. Lam yalid, anasema hivyo kwa sababu yeye hakuzaa wala yulad, wala hakuzaliwa, labda kwamba atampendelea mwanawe sana au ataipendelea familia yake sana zaidi. Basi Mwenyezi Mungu alimchagulia mwanamke aliye mwema. Tazawajaha, alimuoa Muhammadin mwanamke huyo, walahu 25 min al-umur, akiwa na miaka 25, walaha 40 sana. Mwanamke yeye alikuwa na miaka 40, lakini mjumbe Mwenyezi Mungu hakuangalia hilo, hakuangalia miaka, aliangalia pale pahala pana nini. Amepelekwa maksudi na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa akili ya kibinadamu. Miaka 40 si kwenda tena, hata mashavu yashaanza kushuka chini na kuaje mambo hayo. Lakini pale kwa hakika hakwenda kwa akili yake, amekwenda kwa mawazo aliyopewa na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa amri maalum, ndo kaina pale. Wakanat halimatan, na mwanamke wenyewe alikuwa ni hakimatan, alikuwa ni mwanamke ambaye amejaa hikma kubwa mno, kwa sababu mtume akikumbana na makorokoro nje huko, anakwenda kwa mama huyu, anamwambia zamiluni, zamiluni. Kila akipata jambo kwa hakika, basi mama huyu alikuwa akimtuliza. Na ndo maana alipoondoka duniani mwanamke huyu, sio maskhara bana, mtume alihuzunika sana bifaqdiha, kwa sababu ya kumkosa mwanamke huyu. Aqilatan, mwanamke alikuwa ni mwingi wa akili, anapopima mambo hapimi ovyo, bila shaka mambo yake kwa hakika yanakwenda kwa akili tupu. Na ndivyo hivyo walivyo wanawake ambao wamepewa neema ya dini, wamepewa neema ya kumtambua mtume wao. Wanapokaa majumbani, wanawake hawa wanakuwa tofauti kabisa na wanawake wengine, wanakuwa ni wanawake wenye akili zao, hata mume anakuwa anatulia, hata watoto nyumbani kwa hakika wanakuwa wanatulia. Anakuwa mwanamke wa aina hii madrasatun, ni chuo. Mwanamume kafika. Na ndiyo maana mtume akasema hajaruzukiwa mwanadamu baada ya kupewa tauhidi kuliko pale aliporuzukiwa almar'a as-saliha, alipopewa mwanamke mema. Ama hapa kwa hakika mwanadamu anakuwa amevuta neema katika neema kubwa za duniani. Ad-dunya mata'un, bali mtume akasema tena dunia hii ni starehe, wa khairu mataiha, na ukitaka upende usipende, ukitaka ujue starehe ya dunia ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa tamu, ni pale aliporuzukiwa almar'ata saliha. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, na bora ya starehe ya dunia ni kupata mwanamke mwema. Ama hapa kwa hakika mtume amezungumza kweli. Wale waliobakatika kupata wanawake waliowema, ama kwa hakika wanaiona faida ya hadithi hii.
Basi mwanamke huko hakika alikuwa ni mwenye hikma nyingi, alikuwa ni mwenye akili, salihatan, tena alikuwa ni mwanamke aliyemwema. Razaqahu Allahu minha, Mwenyezi Mungu alimruzuku kupitia mtume, kupitia mwanamke huyo, auladahu kullahum, watoto wake wote, min banina wa banati, wanawake na wanaume, kina Ruqayya, kina Ummu Kulthum, kina Qasim, kina Abdullahi, kina Zainab, kina Fatma, amepewa Muhammad kupitia mwanamke huyo. Illa Ibrahim, isipokuwa mtoto wake Ibrahim, fa innahu kana min sariyatihi Maria Alqibtiya, huyu alikuwa anatoka kwa mkewe ambaye Maria Alqibtiya. Akramahu Allah, alimkirimu Allah subhanahu wa ta'ala mtume huyo binubuwati, kumpa utume. Anamkumbusha haya mtume wake ili apime na yeye sasa sononeko lote lilomkumba alione kama kanda la usufi, chochote lolote alonifika kwa neema hii ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, neema ya Qur'ani al-Karim. Unapopewa mja neema ya kutambua maneno ya Mwenyezi Mungu, unapopewa mja kuweza kupata lafdhi ya kusoma maneno yake Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika umepewa jambo kubwa mno kuliko lolote lile. Fakana awwala ma budia bilwahyi, likawa jambo la kwanza aloanziwa mtume katika jambo la wahyi, an yara arruya. Hapa kuwa makini ndugu Muislamu, jambo la kwanza mtume aliopewa ndo kwanza wahyi unaanza, alipewa jambo la ndoto. Fil manami, usingizini kwake anapolala. Fa idha raa ruya fil manami, wakati anaona mambo fulani kwenye usingizi wake. Jaat mithlu falaqi subhi, ndoto hiyo inakuja vile vile alivyoona asubuhi akiamka, anaona habari zile zile. Fi yaumiha, katika siku ile ambayo anaamka, bayinatan wadihatan, anaona mambo yako wazi kabisa, aliyoyaona usingizini yanakuja kabisa asubuhi yake vile vile alivyoona usingizini. Lianna ruya, kwa sababu jambo la ndoto as-saliha, ndoto iliyo njema, juz'un, ni sehemu, min 46 juz'an min an-nubuwa, katika sehemu 46 za utume, ndoto iko katika sehemu hiyo moja. Unapoona ndoto njema, hakikisha kwamba wewe umeona kheri. Na mara nyingi kama utakuwa unapeleleza ndoto zako sio za maskara, basi kwa hakika aghlabu yake yanajitokeza kweli mambo hayo. Ukiona jambo fulani kwenye usingizi wako, na hasa kwenye karibu na alfajiri pale, ikiwa ndoto njema, basi aghlabu yake yanakudhihirikia mbele, matokeo yanakuja vile vile. Hii ni sehemu min almubashirati, katika bishara njema ambazo Mwenyezi Mungu anamruzuku katika mja wake ambaye anampenda. Na ndiyo maana Mtume akataka ukiona ndoto njema umtafute mtu ambaye unamwamini, umtafute mtu ambaye utamhisi kwamba huyu hana hasad. Msimlie ndoto yako kabisa. Jambo la ndoto kwa hakika ni jambo kubwa mno kwa wale ambao wanatambua. Ama kwa hakika kuna mambo makubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu anakupa usingizini. Tayib, fadaa ila Allah, mtume huyo akaita kuwalingania watu, wabashara, aliwalingania watu wende kwa Mwenyezi Mungu na akabashiria kheri, wa andhara, na pia akaonya, Wattabaahu nnasu, na watu wakamkubali wakamfuata. Wakana hadha alyatimu, na alikuwa mtoto huu yatima, alladhi yara alghanama, ambaye alikuwa akichunga mbuzi. Kana imaman, alikuwa yeye ni imam, pamoja na kwamba anatoka kwenye uyatima, lakini Mwenyezi Mungu alimfanya kuwa ni kiongozi. Liumma hiya a'dhamu al-umam, alimfanya kuwa ni kiongozi kwa taifa katika mataifa makubwa mno matukufu mno. Wakana ra'iyan lahum, na yeye alikuwa ndo mchungaji wao. Sasa alayhi salatu wassalam. Alam yajidka yatiman faawa, je, hajakukuta Muhammad Mola wako ukiwa yatima akakulea akakupeleka sehemu ambayo utalelewa wewe? Faawaka Allahu ba'da yatmik, akakulea Mwenyezi Mungu baada ya yatima wako. Wayassara laka, na akakuwepesishia Mwenyezi Mungu huyo, man yaqumu bishuunika, atakaisimamia mambo yako, hatta tararata, mpaka ukakuwa kuwa ukenda katika sehemu, katika hali ya ukubwa, wakabirta, na ukawa mtu mzima. Wamanna Allahu alaika birrisalati aluzma, na Mwenyezi Mungu akaneemesha kwako kukupa ujumbe ulio mkubwa mno. Wawajadaka dallan, na Mola wako hajakukutia kuwa ni mtu ambaye umepotea kabisa. Fahada, akakuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa. Yani ghaira alimin, Muhammad alikuwa hana jambo lolote alitambualo. Muhammad alikuwa hajui chochote kabisa. Mola wake anamtamkia, anamwambia wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, Muhammad, wewe ulikuwa husomi kabla ya kupewa Qur'ani al-Karim, husomi kitabu chochote. Wala takhutuhu biyaminik, wala wewe Muhammad hukuwa unaandika lolote kwa mkono wako. Idhan lartaba almubtilun, na ungelikuwa unaweza hivyo baada ya kukupa Qur'ani, wale ambao wajinga wangalikuwa na shaka na utume wako, wangalihisi kwamba maneno hayo umesajili na umerekodi kwenye vitabu vya nyuma, wangalihisi kwamba hayo ni katika mawazo yako umeandika mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake iliyokubwa mno, kwanza kamfanya akiwa hajui kusoma sehemu iliyoandikwa, wala yeye mwenyewe kabisa hajui kuandika. Huo kwa hakika ni muujiza uliokuwa mkubwa mno. Amefanya hivyo maksudi ili kupinga hoja za wale ambao watakuja kusema mtume mwenyewe ameandika maneno mwenyewe. Mtume mwenyewe amekaa kitako darasani akasoma vitabu vya waliopita mwanzo huko mitume wenziwe, halafu anakuja kutuambia sisi yeye ni mtume, tumwamini wapi? Ikiwa yeye ni mtume kweli, kwa nini asiteremke na kitabu kutoka mbinguni au atuletee Mwenyezi Mungu na malaika tuone dhahiri shahidi mbele pale, au apande zake ende mbinguni huko, halafu atuletee kitabu tukisome sisi? Basi ma kunta tatlu wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameyajua hayo, Muhammad akazuiliwa kabisa kwa maksudi, kwa maksudi kabisa. Mwenyezi Mungu mja wake akamzuia asiweze kusoma sehemu iliyoandikwa, wala hata yeye mwenyewe asiweze kuandika kwa mkono wake. Tayib, hiyo ni sura Al-Ankabuti. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamfahamisha bado mtume wake ili ayasahau alofanyiwa na Mwenyezi Mungu huko nyuma, kuondolewa wazazi wake. Anaambiwa wa'allama kama lam takun ta'lam, na ukumbuke hili jengine kwamba Mwenyezi Mungu Mola wako amekufundisha mambo ambayo wewe ulikuwa hujui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zikawa fadhila za Allahu juu yako ni kubwa mno kabisa. Mwanzo kabisa wa aya Mwenyezi Mungu kasema wadduha, Wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwa sababu ya kumwambia hivyo ni kwamba Makureshi walikuwa wanamwambia Muhammad sasa ashatengwa na Mola wake. Ukimwona sasa hivi mnyonge, hana la kusema sasa hivi, ashakatwa kidomodomo chake kila wakati, la ilaha illa Allah, kila wakati kila wakati kwamba yeye anaambia watu muabuduni Allah mmoja. Mambo hayo kwa hakika sasa yamekwisha kwake yeye, hana tena maneno kwa sababu ashaachwa na Mola wake. Sasa anakumbushwa fadhila hizi, wa'allama kama lam takun ta'lam, alikufundisha Mola wako yale mambo ambayo ulikuwa hujui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Mwenyezi Mungu kwako kwa hakika zimekuwa ni kubwa mno. Waqala ta'ala, bado Mwenyezi Mungu anamkumbusha tena mtume wake, ma kunta tadri, Muhammadi, ulikuwa wewe hujui, mal kitabu, ulikuwa hujui kitabu ni nini, wala al-imanu, wala Muhammad ulikuwa hujui imani ni nini. Walakin sara bihadha alkitab, lakini baada ya kupewa kitabu hichi mtume akawa al-azim, akawa ni mtukufu, alimun, akawa ni mjuzi, kamilul iman, tena alikuwa ni mkamilifu wa imani. Wawajadaka dallan, ay maana yake ghaira alimin, Mwenyezi Mungu amekukutia wewe hujui jambo, walakinahu hadaka, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza wewe. Bimadha hadahu, Mwenyezi Mungu alimuongoza mtume wake kwa kitu gani? Hadahu Allahu bilquran, alimuongoza Mwenyezi Mungu mtume wake kwa Qur'ani. Na Qur'ani hii Mwenyezi Mungu hajamuongoza Muhammad tu, kwa kila atakayekubali basi Mwenyezi Mungu anamuongoza kwenye njia iliyokuwa sawa kwa kupitia Qur'ani al-Karim. Wawajadaka ailan, na akakukutia Mola wako ukiwa wewe Muhammad faqiran, huna jambo, ni fakiri mnyonge kabisa. Fa aghna, yani aghnaka, akakutajirisha. Wa fataha Allahu alaika, na akakufungulia Mwenyezi Mungu Mola wako alfutuha, nchi mbalimbali akakufungulia. Hatta kana yuksimu, mpaka sasa Muhammad huyo akawa anagawa, sasa amekuwa tajiri. Wa yu'ti nnasa, na anawapa watu vitu kutoka mikononi mwake. Baada ya kuwa yeye yatima, Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa kupitia maneno yake, akawa ni tajiri, akawa anatoa sasa na yeye hata wale ambao hahehohe, anataka kuoa mtu anaingia kwa Muhammadi, mpeni kiasi fulani akaoe huyu. Hana jambo, maskini kabisa, basi anaingia kwa Muhammadi, anapewa kitu ambacho cha kuweza kumsaidia maisha. Hivyo ndivyo alivyokuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa rahiman bil yatama, alikuwa ni mwenye huruma nyingi sana kwa watoto mayatima. Kana rahiman bil miskin, alikuwa ni mwenye huruma mno kuonea huruma watu maskini wasokuwa na jambo. Tayib, faqad a'ta, kwa hakika mtume huyo amempa dhata yaumin rajulan, alimpa mtu siku moja, ghanaman baina jabalaini, alimpa mnyama kabisa kati ya majabali mawili. Wa kana yu'ti ataa, na alikuwa mtume huyo anatoa vile vilivyoko nyumbani kwake, anatoa. Man la yakhsha alqafa, mtu ambaye huyo alikuwa haogopi ufakiri, kwa hakika alikuwa haogopi kabisa, mpaka mwisho wa pumzi zake Muhammad huyo alijengwa huruma mapema. Mwisho wa pumzi zake anaondoka duniani, anauliza he, Aisha, Kam indi min almal, kuna nini nyumbani kilichobakia katika mali? Anamwambia kuna kitu kidogo mno. Anamwambia upesi kitoe fi sabilillahi, wanufaika Waislamu, sitaki nyumbani kwangu kubakie kitu nikiwa mimi naondoka duniani. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Thumma taamalu qawlahu ta'ala, ikisha baada hapo, enyi ndugu Waislamu, zingatieni tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema alam yajid kayatiman faawa, hajakukuta wewe Muhammadi ukiwa ni yatima halafu akakulea Mwenyezi Mungu, huku amekuwa sasa yeye ndo mfalme anatoa. Zingatieni sana pahala hapo. Ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu, hajaomba Muhammadi jambo lolote lile, faqala la, akasema mimi hapana, sitoi. Hakuwa hivyo kabisa. Ma qala, zingatieni tamko la Mwenyezi Mungu aliposema alam yajidka yatiman faawa. Ma qala, hakusema Mwenyezi Mungu mtukufu faawaka, akakulea wewe, bal qal, bali alichosema Mwenyezi Mungu faawa. Alam yajidka yatiman faawa walam yaqul fahadaka, na hakusema Mwenyezi Mungu akakuongoza wewe. Wawajadaka ailan faaghna walam yaqul faaghnaka, lilikuja neno mwisho faaghna faawa fahada, walam yaqul fahadaka au faaghnaka au faawaka, lam yaqul hadha, hakusema hivyo. Limadha, kwa nini? Li munasabataini, kwa minasaba miwili ambayo imo kwenye aya hizo ambazo zimetajwa hapo. Ihdahuma lafdhiya, mnasaba wa kwanza ni wa kimatamshi, wathania ma'nawiya, na wa pili umekuja kwa maana zaidi. Amma lafdhiya, ama mnasaba uliokuja wa kimatamshi, fali ajili, amezungumza hivyo Mwenyezi Mungu kwa malengo antatanasaba ruusul ayat, zinasibiane kule mwisho wa zile aya ziende sambamba. Kakaulihi taala, kama Allah aliposema wadduha wallayli idha saja, aya zimefatana. Kullu akhiri alayati, kila mwisho wa aya alifun, kuna alif ambayo maksura. Alam yajidka yatiman faawa, lau qala, lau angalisema Mwenyezi Mungu faawaka, akakulea wewe, ikhtalafa allafdhu, matamshi kwa hakika yangali tofautiana. Alma almunasabatu alma'nawiyya, ama mnasaba wa kimaana, fahiya a'dham, nayo ni kubwa zaidi. Alam yajidka yatiman faawa, hal awa Allahu wahdahu. Hapa kwenye mnasaba huu ni mkubwa zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza alam yajidka yatiman faawa, hajakukutia we Muhammad Mola wako ukiwa yatima akakuongoza. Hal awahu Allahu wahdahu, je, mnasaba uliopo shekhe anauliza, je, Mwenyezi Mungu alimuongoza yeye peke yake, alimlea yeye peke yake, au awahu wa awa ummatahu, au alimlea yeye kwanza na akaulea ummati wake? Waljawabu, na jawabu yake ni kwamba alimlea mtume wake kwanza na mtume huyo akawalea wafuasi wake vile vile, akawalea Mwenyezi Mungu waja wake kupitia Nabii Muhammadi. Tayib. Awahu Allahu wa awa ala yadayhi umaman, alimlea Mwenyezi Mungu na akawalea wale walio kupitia mikono yake Muhammadi huyo mataifa mbalimbali.
La yahsihim illa Allahu, mataifa hayo hakuna ambaye atayathibiti isipokuwa ni Allahu peke yake. Wawajadaka ailan faaghna, hal aghnahu Allahu wahdahu, je, alimtajirisha Mwenyezi Mungu mtume wake peke yake? La, mambo hayako hivyo. Aghnahu Allahu, alimtajirisha Mwenyezi Mungu mja wake, wa aghna bihi, na pia akawatajirisha wengine kupitia Nabii Muhammadi. Kam hasala lil ummati lislamia, sehemu ngapi zilitokezea kwa umma wa Kiislamu, min alfutuhati alazima, kufunguliwa miji mikubwa mikubwa, miji mingi ikiwa imekamatwa na makafiri, binadamu hawana raha kwa viongozi wao, lakini alipoingia Nabii Muhammad kuifungua miji hiyo, miji ikapata amani, walikuwa hawana raha. Kwa hivyo mataifa mengi kabisa yametajirika kwa sababu ya kuja Nabii Muhammadi. Waadakumullahu maghanima kathira, Mwenyezi Mungu amekuahidini kupata ghanima nyingi, taakhudhunaha, mkiwa mnazichukua ngawira hizo. Faajjala lakum hadhihi, akakuharakishieni ngawira hizo. Ikiwa mambo hayo ni katika sulhu al-Hudaybiyah, kama alivyosema baadhi ya masahaba. Faaghnahumullahu azza wa jalla, akawatajirisha Mwenyezi Mungu viumbe hao bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa kupitia Muhammad. Sehemu nyingi zilikuwa zinaendeshwa kikoloni, lakini alipokuja nabii huu, kwa hakika mambo yale yote yakafutika. Hata mwanamke na yeye alikuwa hajulikani kabisa, atambulikani, lakini alipokuja Nabii Muhammadi akamuweka katika sehemu nzuri, akawa naye anaonekanika ni mwanadamu kama alivyo binadamu wengine. Tayib, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Yadhharu min siyaqi al-ayati, inaonekana katika mlolongo wa hizi annahu sailul mali, ya kwamba muombaji mali, alladhi yaqulu, ambaye anasema a'tini malan, naomba ndugu yangu unigeye mali. Fala tanhar, mtume anaambiwa usimkaripie, kwa sababu na wewe unatoka katika hali ambayo ngumu. Liannahu qala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amesema kumwambia wawajadaka ailan faaghna, wewe unatoka katika tumbo la mama yako unakuja katika ulimwengu huu huna hata kipande cha nguo. Inakuwaje anapokuomba mwenzako ukamsumbua ukamwita muombaji? Haitakiwi kabisa binadamu kufanya hivyo. Mtume anaambiwa wawajadaka ailan, wewe Muhammadi amekukuta Mola wako ailan, fakiri mno, faagna, basi akakutajirisha. Hata na wewe amekukutia Mola wako huna lolote, huna chochote kabisa, umekuja katika ulimwengu huu hujui lolote, lakini Mwenyezi Mungu Mola wako akakutajirisha. Atakaye kuomba fala tanhar, usimkaripie. Falamma aghnaka Allahu, alipokutajirisha Mwenyezi Mungu, la tanhari saila, usimkaripie muombaji. Tadhakkar, kumbuka sana mja. Na kwanza anaambiwa Muhammadi, tadhakkar halaka, kumbuka sana hali yako, hinama kunta faqira, pale ulipokuwa we ni mnyonge, hata kipande cha mkate wa boflo unaomba. Kumbuka sana jambo hilo. Mwenyezi Mungu akakuengaenga ukaanza kufanya vijibiashara, Mwenyezi Mungu akakutilia baraka akakuinua. Fala tanhari saila, usimkaripie na kumpa maneno machafu na kumpa maneno mabaya yule ambaye ataomba. Wayahtamilu an yurada bisaili, na pia inategemea kukusudiwa kwa huyu mwenye kuuliza, Sailul mali, mwenye kuomba mali, wasailul ilmi, na hata mwenye kuomba elimu. Hata alladhi yasalu, mpaka yule ambaye anauliza, anil ilmi, anaulizia kuhusiana na ilmu, la tanhar, usimkaripie, usimpe jawabu za kumvunja moyo. Bal alladhi yasalu anil ilmi, lakini yule ambaye anaulizia elimu, anaomba kutaka kujua, alqihi binshirahi sadrin, mpe jawabu kwa kukunjuka kabisa kifua chako kwa ulaini kabisa, pasina kumkaripia. Kuna baadhi ya watu, hasa watu wanafunzi wanapokuwa au watu ambao wanakuja kusali msikitini ikiwa wamechelewa mathalan, basi anamkaripia na kumpa maneno machafu kabisa, kwani mwanzo ulikuwa wapi? Utaratibu huu kwa hakika sivyo tulivyofundishwa na mtume wetu. Sheikh Uthaymeen anasema hata yule ambaye anauliza kuhusiana na ilmu, la tanhar bihi, usimkaripie. Alqih binshirahi sadri, mpe jawabu hali ya kuwa kifua chako kimekunjuka kabisa, huna sononeko la kukasirika kwenye moyo wako. Liannahu laula annahu muhtajun, kwa sababu yeye lau kama hahitaji, anna walaula anna indahu khawfun min Allah, na lau kama yeye hana woga kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla alotukuka, ma jaa yasal, asingetoka na kutoka akaja hapa darasani akauliza. Ingelikuwa kuna kofu kwake asingaliuliza, angalikaa tu. Ya nini tena kuuliza? Anataka nini? Ana jambo gani? Lakini kwa kuwa ndani ya moyo wake kuna woga wa kumwogopa Mola wake, ndo akauliza. Yatakiwa kwa hakika umjibu kwa jawabu ambazo zitaendana na yeye. La tanhar, usimkaripie. Allahumma illa man ta'annata. Sheikh anasema Uthaymeen, lau isipokuwa labda yule ambaye atafanya maksudi kwa kutaka kukuchallenge wewe. Fahadha, mtu wa namna kama hii, la haraja an tunhirahu, hapana tatizo kuweza kumkaripia kwa sababu ametaka kuvuruga kabisa malengo kupatikana kwenye darasa hiyo. Amma man ta'annata fahadha la haraj an tunhirahu, huyu hapana budi kabisa kuweza kumkaripia. Lau kunta tukhbiruhu, lau kama wewe utakuwa unampa habari. Thumma yaqulu likulli shay'in, ikisha anaulizia kila kitu. Limadha hadha haramun, kwa nini jambo hili likani haram? Walimadha hadha halal, na kwa nini jambo hili likawa ni halal? Limadha harama Allahu riba, kwa nini Mwenyezi Mungu akaiharamisha riba? Mtu aina kama hii yatakiwa wewe umkaripie. Wala haraj, wala hakuna tatizo, an tughdhiba alayhi, kuweza kumkasirikia mtu wa namna hiyo. Kama faala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam juu yake amani, hina tashajara rajulun min al-ansari, wakati walipogombana mtu katika maansari wa Zubairi ibn al-Awwam, walipogombana masahaba wawili hao filwadi, walipogombana kuhusiana na bonde ambalo linateremka kwenye bonde, yanateremka maji. Hina yati asailu, maji yalikuwa yanateremka kwenye bonde hilo. Wa kana Zubairu radhiyallahu anhu haituhu qabla haiti al-ansari, na Zubair ibn al-Awwam yeye ukuta wake ulikuwa uko kabla ya ukuta wa Ansari. Fatanazaa, watu wawili hawa wakaanza kugombana kupitia maji. Unamjua binadamu na maji. Al-Ansari yaqulu lizubair la tahbis almaa anni, usifunge maji, sipati maji mimi. Wazubairu yaqul, na Zubair na yeye anasema Ana a'la wa ana ahaqu, mimi niko juu zaidi na mimi ndo mwenye haki zaidi kwa haya maji. Ukuta wako uko mbali kuliko hata kwangu mimi. Fatashajara, wakaanza kuzozana. Watakhasama inda rasuli sallallahu alayhi wasallama, na wakagombana mbele ya Mtume. Faqala an-nabiy, Mtume akasema, isqi ya Zubair, mwagilia ewe Zubair, thumma arsilhu ila jarik, ikisha maji yaachie yaende kwa jirani yako, usifanye hivyo. Wa hadha hukmu naha, ndiyo maamuzi ambayo Mtume katoa. Faqala Zubair akasema, ankana ibnu ammatik ya Rasulallah, kwa kuwa huyu ni mtoto wa shangazi yako ndo naamua hivyo. Kalima hilo ni neno kwa hakika la mshangao. Lakini alghadaba hamalahu alaiha, lakini zile hasira zake zilimpelekea kusema hivyo. Waliyadhu billahi. Shekhe anasema tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na sisi kupewa kutolewa hukumu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu tukaleta hasira, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na hilo. Wa Zubair ibn al-Awwam ibn Safiyati ibn binti Abdul Muttalib ammatu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, huyu ni ammi yake Mtume. Qala, amesema neno la ajabu, an kana ibnu ammatik ya Rasulullah, kwa kuwa ni mtoto wa shangazi yako ndo unaniambia mimi nimpelekee maji. Faghadiba ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hapo Mtume akakasirika kwa maneno ambayo ameyatoa Az-Zubair. Waqala, na akasema, isqi ya Zubair, nyeshelezea au mwagilia, hata yasila ila aljidar, mpaka yafike kwenye ukuta juu. Si unataka maji? Na nishakwambia kwamba wewe mwagilia, halafu mpe jirani yako asiteseke. Wewe unakuja kuniambia kwamba eti kwa kuwa ni mtoto shangazi baya, peleka basi maji yako mpaka kwenye ukuta. Thumma arsilhu ila jari, ikisha yakishafika kwenye ukuta mpelekee basi jirani wako. Subhanakallahumma bihamdik. Tuishi hapa, Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kuonana darsa nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.